Kwa jina hilo. Mwambie mwenzako usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Mwambie usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Na amuru anayeharibu jina lako la kwake liharibike mara saba zaidi kwa jina la Yesu. Umetengeneza jina lako kwa miaka mingi, alafu kisempele kimoja mahali kinaanza kuharibu jina lako. Na mimi nasema kama alivyoambia Baba Ibrahimu. Baba Ibrahimu alipobadilishwa jina akaambiwa, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlani, utakuwa baraka kwa mataifa. Ninaamuru kuanzia leo, anayekusemea maneno mabaya, mabaya yampate yeye. Biblia inasema yeye alipaye ubaya kwa wema, ubaya hautatoka nyumbani kwake. Na sukuma ubaya kwake yeye, umpate yeye na familia yake, umpate na watoto wake. Ninaamuru malaika wabaya wamfuatilie, wamkimbize, akikimbilia njia ya utelezi aanguke, asipate wa kumsaidia. Nasema nikisema mimi Mungu amesema, nikizungumza mimi Mungu amesema, nikiamua mimi Mungu ameamua. Naamuru kuanzia sasa, wale walioharibu jina la biashara yako, jina la ndoa yako, jina la mume wako, jina la watoto, na wasukumie shimoni. Hebu sema sukuma. Mimi nikisema jambo limeshakuwa. Kuna mtu mmoja kwenye mahojiano akauliza, wewe ni nani eti ukisema jambo limeshakuwa? Subiri, utagundua. Kama ungalijua ni nani akuombaye maji, wewe ungemwomba moja maji, naye angekupa maji ya uzima. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, haujui unachofanya. Wewe ni nani ukisema imekuwa, imekuwa? Na narudia tena, nikisema jambo imeshafanyika. Yeah. Hey. Wana wa Mungu ukiwazingua wana kawaida ya kutembea juu ya maji. Wana wa Mungu ukiwazingua wana kawaida ya kugeuza mawe kuwa mikate. Wana wa Mungu ukiwasumbua sumbua wana kawaida ya kumwamuru samaki atoe fedha. Wana wa Mungu ukiwazingua zingua wana kawaida, ukiwafukia kwenye kifusi ukaweka na jiwe, wana wa Mungu wana tabia yao. Ukiwafukia mahala ukaweka na jiwe, wana wa Mungu wana nini? Wana tabia yao. Tabia yao ni ipi? Ya kwanza, huwa wanakubali chini ya jiwe, wanakaa tu. Wanakaa siku ya kwanza wanasema hamna neno, mcheke wote, wacha nikae. Wanakaa siku ya pili ili mseme kwamba amekaa chini ya jiwe. Lakini nakwambia siku ya tatu malaika huwa anashuka kutoka mbinguni na sura yake kama umeme na mavazi yake meupe, anaviringisha jiwe na akitoka ndani haingii tena. Haleluya. Sasa huyu mama kawa shetani? Hapana. Unajua kila mira kabla Yesu Kristo hajaja tulikuwa tunaabudu, unanielewa eh? Lakini tulikuwa tumwabudu Yehova au Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunaabudu vitu ambavyo kwenye akili zetu ndio tulijua ni Mungu. Kwa mfano, wakati wanamsimika King Pool pale, wanachukua maziwa wanamwaga, au mtama wanamwaga, kwa sababu kwenye mira ya hawa watu mtama ndio ishara ya baraka. Mtama ndio ilikuwa ni chakula kikuu cha kwao pamoja na maziwa. Kwa hiyo wanapokuwa, ukumbuke hawamjui Yesu, hawamjui Mungu, na Ukristo umekuja hapa mara ya kwanza karne ya 18, umeingilia hapa Bagamoyo hapa. Ina maana kabla ya pale kila mtu alikuwa anaabudu ajuacho, lakini ndani yake anajua anaabudu nani? Anaabudu Mungu. Na hii ndio sababu imetufanya sisi tukajikuta tumeshika mila za kizungu tukafikiri ndio neno la Mungu. Kwa mfano kuvaa tai kama hizi, mila za kizungu, kuvaa kora, hakuna kwenye Biblia kora. Kuvaa zile nguo tunavaaga maaskofu zimekwenda hivi, hazimo kwenye Biblia. Ni mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwenye mila na desturi za mapokeo ya wale ambao tuliwapokea. Kwa hiyo hata kwetu sisi pia kwa makabila mbalimbali Tanzania kuna mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwa wazazi wetu. Kwa mfano, Hiyo wanamwagia mtama pamoja na maziwa. Kwao ndio ishara ya baraka. Na wanapomwagia wanageuka mashariki. Wakigeuka mashariki wanamwagia mashariki. Kwa nini? Wanaamini mashariki ndio inatokea jua. Inatokea jua. Kwa hiyo wanaamini kwamba jua litakapoanza kuchomoza anayeletaga jua, kuna Mungu anayeletaga jua. Alafu wanageukia magharibi, wanamwaga kule. Walikuwa wanaamini kwamba Mungu huyo huyo ambaye tunamwabudu ndio Mungu ambaye mpaka likichwa jua anatulinda tuwe salama. Lakini pia wanaangalia kaskazini ambako kwetu sisi wanaita Sukuma. Neno kaskazini Sukuma, wakiangalia kule kule, ukiwa maeneo ya Sukuma land yote, ukiangalia kaskazini kuna ziwa Victoria. Ndiko kule ambapo mvua ilikuwa inatokea kwa sababu ya ziwa. Mawingu yanakuja ziwani afu yanaleta mvua. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba kutokea kaskazini kule Mungu wa mvua au mvua ndio huwa inakuja. Kwa hiyo wakigeukia kule wanaamini kuna Mungu ambaye analeta mvua, ataleta mvua. Lakini pia wanageukia na kusini, wanaanza fu fu fu. Wanaamini kusini kule kwa Sukuma land panaitwa Dakama. Neno kusini kwa Kisukuma ni Dakama. Mahala ambapo mwanzoni wale wafua vyuma walianzia sehemu za kusini huku, Wadakama wale Wanyamwezi pamoja na watu wa kusini huku Kahama Kahama. Walikuwa wanafua vyuma, majembe, mundu, vifaa vya kilimo na mikuki na mishale na pinde. Kwa hiyo Wasukuma walikuwa wanaamini wakigeukia kule Dakama wanamwomba Mungu ambaye atawapa vifaa vya kilimo, atawapa vifaa vya silaha za vita, upinde na namna hiyo. Kama nilivyosema, wakati mwingine wanakuwa na nguo nyeusi. Sio kila wakati nguo nyeusi inamaanisha shetani. Kwa mfano wewe kwani una suti nyeusi, una shetani hapo? Sio kila nguo nyeusi inamaanisha shetani. Lakini historia ya nguo nyeusi ni kwamba nguo ya kwanza kuingia Tanganyika ni nyeusi. Sijui kama unajua. Yaani nguo ya kwanza iliyoingia Tanganyika, tunaanza kuona nguo kutoka kwenye ngozi ni nguo nyeusi. Kwa hiyo ilianza tu na watawala. Watawala ndio walikuwa wa kwanza kupata kwa sababu waliletewa zawadi zawadi. Kwa hiyo zawadi, mtu akimwona amevaa nguo nyeusi maana yake ni mtawala. Usitishwe na mganga eti kuona amevaa nguo nyeusi, kwani huyo pale ana suti nyeusi ni mganga pale. Kwa hiyo nguo nyeusi haimaanishi uganga. Kwa hiyo wafalme wakawa wanatumia nguo nyeusi kwa sababu wanaamini mawingu kwamba mvua itanyesha. Na nafikiri uliona tena pale walikuwa na nguo nyekundu. Nguo nyekundu kwenye mila zao inamaanisha mamlaka, uweza, nguvu. Ni kama ambavyo kwenye diplomasia leo hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama rais yupo. Sijui kama mnajua, sijui ukajibwaga na matai yako mbele ya mheshimiwa rais. Hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama mheshimiwa rais yupo, kwa sababu ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya utawala. Sijui ukakurupuka na mitai yako hapa Mwangela wakati kuna mheshimiwa rais. Haimaanishi ni uchawi, ni mapokeo ya kidiplomasia ambayo yako vizazi hadi vizazi. Unanielewa eh? Wakati mwingine, this is what I say, kwamba Waafrika tuna tatizo, vitu vingi vya kwetu tunaviita uchawi. Vitu vingi vya kwetu, kwa mfano leo ukibatizwa Matthew ndio unaonekana umeokoka. Ukibatizwa John, ukibatizwa James, ukibatizwa Yakobo, ukibatizwa Bartholomayo. Lakini hao ni majina ya nchi ya watu wanaitwa Wayahudi. Ukiitwa Abdusud, ukiitwa Abdurrahman, ukiitwa Said, Salim, tunaona ndio umekuwa sasa mwanadini. Lakini kinachomata sana ni kile tu kutokujua, kudharau Uafrika wetu na kukuza uzungu wa wazungu, na ndicho tumejengewa kichwani kwetu.